Halo, vipi? Mbona hafiki sasa? Mi leo nimepania kweli yani rafiki yangu. Yaani leo niko kivingine ujue. Mpigie simu basi kama vipi?
Ah, hata mimi nakuona. Ila acha mzuka bwana, huyu anakuja. Atakuja sasa hivi tu. Yule mimi si nilikwambia anakuja yule kule. Afu hajatuona sasa.
Sijui watakuwa wamekaa wapi. Aha, wale pale nimeshawaona. Habari yako Maxwell?
Nzuri tu Kamila, habari yako? Tumekusubiri kitambo kidogo. Karibu sana.
Asante. Mambo Devi?
Ha? Ah, mimi? Ah, unasema?
Nakusalimia tu, habari yako. Rafiki yako ana vituko huyu.
Aha, nzuri tu Kamila. Karibu sana, karibu tujumuike pamoja. Tena afadhali umekuja bwana. Kuna jambo nilikuwa nataka unishauri. Karibu sana.
Ah, Devi, vipi tena? Mbona hivyo? Vipi rafiki yangu? Ah, Kamila, samahani kidogo. Naomba niende hapo kidogo toilet. Nakuja sasa hivi.
Ah, Maxwell, usije ukanitoroka tena.
Hapana Kamila, wala usiwe na wasiwasi. Naenda tu hapo toi mara moja na kuja.
Basi sawa, mi nipo na kusubiri. Ehe, Devi, niambie sasa. Kuna jambo uliniambia unataka nikushauri. Jambo gani hilo?
Nimesahau kabisa yani. Yaani nimesahau kabisa Kamila. Yaani hata sikumbuki. Ila sikumbuki yani kwamba ni kitu gani nilikuwa nataka niombe ushauri kwako. Nimesahau ila ngoja nifikirie.
Da, yani naelekea kwa kitu kilikuwa cha muhimu sana. Fikiria tu, lakini unaweza ukakumbuka hata baadaye.
Alafu nimepata wazo. Kama hutojali, labda nipe namba ya simu alafu nikikumbuka nitakujulisha. Nitakupigia simu nitakujulisha.
Devi, una utani wewe. Yaani ina maana umesahau mpaka saa hizi hujui nini? Alafu unataka namba ya simu? Jamani, hapana bwana. Usije ukanipigia nyakati mbaya bure.
Aha, basi sawa. Kama hutojali basi mimi nikikumbuka nitamwambia Maxwell. Alafu Maxwell atatukutanisha tena ili nije nikwambie hicho kitu. Lakini ungenipa namba ya simu tu, mimi ningejibehave, sipigi ovyo. Wewe unaogopa wazazi wako? Maana najua kabisa hujaolewa. Nini shida?
Aha, sawa. Asante sana. Ehe, niambie sasa kile kitu ulichotaka kuniambia saa zile.
Aha, mimi nilikuwa nasemaje? Hivi nikitaka kukupata nifanyeje?
Hey, hasa kunipata ili iweje sasa? Ndo kwa ajili ya hilo jambo lako unataka kuniambia au kuna kingine?
Kwa jambo hili hili lililokuwa nataka unishauri ndio linalonitukuta sana moyoni.
Hey, we kaka vipi? Hasa kama linakutukuta moyoni si ndio ungeniambia saa hizi sasa hapa hapa?
Naogopa. Na nimesahau kabisa.
He, makubwa haya. Kwa hiyo nikikupa namba ya simu ndio unaweza ukaniambia kwenye simu, si ndio?
We nipe tu. Hapo hapo nitakumbuka. Yaani nitakumbuka kabisa yani. Yaani hapo nitakumbuka. We nipe tu yani Kamila.
He, umeng'ang'ania mpaka basi. Haya basi chukua hii hapa.
Asante sana. Nitakupigia tu. Nitakupigia tu yani. Nashukuru sana Kamila. Asante sana.
Sawa bwana, mimi nitasubiri unipigie.
Ah, Maxwell ndio unarudi? Karibu bwana.
Ah, nashukuru. Za mida mida kidogo.
Ah, fresh. Fresh, fresh kabisa yani, fresh.
Ah, Devi, fresh kweli?
Maxwell, mbona umechelewa sana jamani?
Ah, samahani sana. Nilivyotoka hapa nikaenda toilet. Sasa wakati narudi hivi nikakutana na rafiki yangu hapo. Akaniambia naomba nisindikize dukani hapo mbele kidogo, ndo nikaenda. Yaani kwa nini nimechelewa sana jamani? Ah, I'm so sorry.
Yaani we Maxwell, kila siku unaniyeyusha. Haya, karibu ukae sasa.
Ah, asante sana. Lakini si haujaboreka ulikuwa unaongea na Devi hapa?
Ndiyo, lakini wewe si ndio leo nialika, lakini jamani hapa.
Usijali, usijali, nimeshafika sasa. Vipi, mmeshakula chakula tayari?
Tayari. Mi hapa tena nataka niondoke saizi. Naona muda ushaenda. Nashukuru sana kwa lunch yako, lakini wala sijafurahi sana. Umenikimbia tena leo.
Usijali Kamila, mimi nisamehe. Kweli nimekuwa mkosaji katika hilo. Ah, siwezi kukataa. Nisamehe, haitajirudia tena.
Halo?
Eh, Kamila, uko wapi?
Niko njiani mama, nakuja.
Mbona umechelewa sana leo? Kuna nini?
Kuna foleni sana mama leo. Nakuja sasa hivi.
Haya, hebu jitahidi ufanye haraka, kuna jambo huku.
Jambo gani hilo mama tena?
Hebu ufanye haraka uje, utakuja kusikia huku huku.
Sawa. Jamani, mimi naomba niwaache jamani. Mmesikia naitwa nyumbani. Naomba niwaache niende, niwahi. Naenda. Devi, usisahau kuniambia hilo jambo lako.
Sawa, ukifika pale mbele tu mimi nitakuwa nishakumbuka. Nitakujulisha.
Okay, bye.
Ehe, Devi, hebu nihadisie sasa. Pale nilivyoacha maongezi yenu yalienda vizuri?
Ah, rafiki yangu, yani sio siri. Yaani ilianza vizuri, lakini mwisho wa siku kuna hofu iliniingia, yani nikajikuta napoteza kila kitu. Nimeshindwa kuzungumza lolote. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hapo nimefanya, nimechukua namba yake. Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Uniandikie maneno kwenye karatasi, alafu mimi nitaongea naye kwenye simu kupitia hayo maneno ambayo utakuwa umeniandikia wewe. Sawa rafiki yangu?
Yaani wewe ovyo kweli yani. Yaani na leo tena umeshindwa. Gharama zote hizi kila siku tunapoteza bure bwana. Hasa ndo mambo gani hayo?
Wewe fanya hivyo rafiki yangu, wewe nielewe tu. Fanya hivyo. Mimi naamini, yani nikiwa mbali naye naweza kuwa na ujasiri wa kuongea naye kwa simu, lakini nikiwa naye karibu hivi nashindwa. Naomba nisaidie rafiki yangu, wewe usichoke. Sawa?
Ah, yaani hii kazi ya kibwege kweli yani. Wewe wa wapi wewe mshikaji? Da. Okay, sawa. Sawa, nitafanya hivyo. Maana maji nishavulia nguo tena. Sharti ni yaoge. Da.
Ah, asante sana rafiki yangu, najua nakusumbua sana, lakini utakuwa umenifanyia jambo moja kubwa sana yani. Nashukuru sana. Kwa si unaenda kunirekebishia leo leo au? Maana nilikuwa nataka niongee naye usiku wa leo yani. Au sio?
Basi poa, twende mara moja nyumbani, maana na mambo mengi ya kufanya kule nyumbani. Kwanza nataka nijiandae kuhusu kazini kesho. Kwa hiyo twende na kuandikia, alafu wewe una sepa zako, au sio?
Da, poa shega, mimi ndio maana nakupenda rafiki yangu yani. Wewe ndio rafiki yangu wa kweli yani. Asante sana bwana. Poa, tuanze tuchapo yani. Huu ndio muda wenyewe. Ngoja nipigie simu niongee naye. Mungu nisaidie.
Halo?
Hello, habari za mida Kamila?
Ah, salama tu. Nani, Devi?
Ndio mimi hapa Kamila. Nilikuwa nataka kuambia lile jambo sasa. Unasemaje?
Aha, sawa, niambie tu, niko tayari.
Sasa mi nataka kukutongoza. Nikutongoze kwa Kiingereza au kwa Kizungu?
He, wewe bwege nini? Yaani kunipanga kote huko ulikonipanga tangu kule hotelini mpaka leo umeniandaa na kuniandaa unaniletea ujinga huo? Ina maana wewe hapo umejipanga kabisa unitongoze mie?
Ngoja kabla hujakata simu nisikilize. Kamila mrembo, wewe ni msichana mzuri, mrembo, ni msichana ambaye unavutia. Mimi nimetokea kukupenda na ninahitaji kuwa na wewe, na isitoshe Mimi naamini kabisa huo ndio chaguo langu. Hebu nipe nafasi ili niweze, kama inawezekana kabisa, nikuoe uwe mke wangu. Hebu naomba nikubalie. Vipi hapo, umenikubalia au hujanikubalia eh?
He, makubwa haya. Ndio unakuja kujifunzia kwangu? Mi hata sijakubali bado mwenzangu. Kwanza wewe hata sio chaguo langu mie.
Aya, sasa hapa ndo yani sielewi nifanyeje sasa. Sikutegemea kama nitanikatalia. Afu ukiangalia maneno yenyewe yameishaniishia. Sasa mimi nitaongea nini sasa hapo? Ah, basi sawa. Ila si ndio maana mimi kwashindwa kukuambia hivyo hivyo. Ah, sawa basi. Da, kubali basi. Nitakupa maua, eh? Kama vile wazungu wanavyofanyaga basi mimi nitakupa maua. Hebu nikubalie basi. Sawa eh?
Aka, sasa mi maua ya nini? Umeambiwa mi natengenezaga asali?
Aha, basi nimeshapata wazo. Naomba tukutane kesho mchana, mimi na wewe tu, asiwepo Maxwell. Alafu kuna kitu kizuri nitakiandaa kwa ajili yako, naomba ukipokee, hata kama unitaki. Na mimi mwenyewe naamini kabisa unipendi, ila tu naomba tukutane ili nikupatie hicho kitu. Nimepata wazo zuri sana, naamini yajayo yatafurahisha.
Ah, hmm. Niambie kwanza iko kitu gani?
Ah, usijali Kamila, hii ni surprise. Yaani usijali. Yaani kesho, I promise you. I think everything should be alright. All out, relax, just cool, chill, okay?
Hey, toba. Ama kweli hii surprise ya kwanza. Kumbe na wewe unajua kimombo?
Nimeharibu mwe.
Hey, wala hujaribu Devi. Nitakuja, tutaonana.